Ni kumwabudu Mungu. Tulisema kumwabudu Mungu ni kufanyaje?
Ni kumsikia na kumtii.
Hilo ndio agano letu.
Amen.
Hili ndio agano letu. Tutamsikia Mungu na kumtii.
Amen.
Tukiwa navyo tutasikia na kutii. Tukiwa hatuna tutasikia na kutii. Haleluya. Tutasikia na kutii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Ibrahim. Mungu wetu anayekuza watu kwa ngazi kwa ngazi, kwa nyakati na nyakati. Kwa kweli, kwa dhati namuomba siku moja nimuone Ibrahim pale juu, mimi nikiwa chini yake. Wokovu ni zaidi ya cheo chochote. Yule mwimbaji anasema kuitwa Mkristo ni kufanana na Kristo. Kuitwa mlokole si kuhubiri. Yaani dada nilimsikiliza akanivunja moyo siku ya kwanza. Baadaye nikamuelewa, akanitia moyo. Kuhubiri sio kuitwa mlokole. Kuimba si kuitwa mlokole. Kuitwa mlokole ni kuacha dhambi.
Amen.
Kuacha dhambi ni kufanyaje? Ni kutokuikaidi sauti ya Mungu. Kwa sababu kuna watu wao wanajua dhambi ni mbili tu: kuua na kuzini. Basi. Kuongea uongo ni kupitiwa. Kuchelewa ibada ni kupitiwa. Kutokuhudhuria ibada na ana nafasi ni kupitiwa. Ameamua kutokuzihesabia kama dhambi. Lakini dhambi ni kutokumtii Mungu pale anaposema. Hebu mwambie jirani, agano langu na Mungu ni kumwabudu, yaani kumsikia na kumtii. Amen. Shukrani zangu za kipekee kwa mama yetu mchungaji kiongozi kwa nafasi aliyotupa. Nataka nikuingize kwenye moto utakao kuchoma, na huo moto utakuunguza, utaunguza wengine. Uwe jani, uwe mti ambao hautakawia kukamata moto wa Roho Mtakatifu kila mara utakapokutana na hizo nguvu zake. Natamani uwe pewe mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hata mimi natamani kupewa mamlaka katika ulimwengu wa roho. Natamani ninavyomaliza semina hii, renki yangu ya uamuzi kiroho ipande, na wewe ile renki yako ya uamuzi kiroho ipande. Uwe muamuzi katika familia, uwe muamuzi katika mji, uwe muamuzi kwa kanisa lako, uwe muamuzi katikati ya usiku. Uamke uamue kwamba hapana, haitakuwa, hapana, hakitaharibika.
Amen.
Na hatimaye tumedondokea katika uamuzi. Tukishamsikia Mungu, nilikuambia hapana kitu hakitakusikia. Ukimsikia Mungu na kumtii, hakuna kilichofanywa na Mungu na wanadamu hakitakusikia na kukutii. Huo ndio uamuzi. Chochote Mungu alichofanya, utakiambia kitu, utakiambia neno, utakipa oda, utakipa amri, na chenyewe kitatii. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sauti kanisa. Yes. Kwa nini kitatii? Wewe kwanza ulifanyaje? Kwa nini mabubu wataanza kuongea ukiamuru waongee? Kwa kuwa mimi nilimsikia Mungu na kumtii. Kwa hata mimi nitakaposema bubu, haya sema. Ataanza baba baba baba, mama mama mama, atasema. Kwa nini viwete watakusikia? Mifupa yao, viungo vyao vitakusikia na kukutii na kutiwa nguvu. Kwa nini? Kwa kuwa Nilimsikia Mungu na mimi na kumtii. Kwa nini wafu watafufuka? Kwa neno lako lililobeba nguvu ya Mungu, kwa sababu na wewe ulimsikia Mungu na kumtii. Kwa nini wagonjwa hawana sababu ya kwenda kwa mchungaji? Wataishia kwa wazee wa kanisa na washirika tu. Kwa nini? Kwa sababu wazee wa kanisa na washirika wanamsikia Mungu na kumtii. Na hawa watu waliahidiwa wakifaulu waombe lolote kwa jina la Yesu. Watapewa, watapewa, watapokea, watapokea. Hayo ndio maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeandikiwa operation, utamwambia kabla ya kwenda hospitalini, acha niombe. Shika huo uvimbe wako. Baba, ninayekusikia na kukutii, kwa jina la Yesu na uamuru uvimbe huu unisikie na mimi na kunitii, umtoke mama huyu mara moja. Unaambia papasa uvimbe wako, bado upo, fumba tena macho tena mpaka utoke. Uwe king'ang'anizi na uwe na hakika kwamba mambo yatatokea. Ukishajijua uko upande wa haki, usiwe na hofu katika mambo ya Mungu. Sema tu, ongea tu. Haleluya.
Amen.
Siku moja akaniambia mzee mmoja, sitamtaja jina sasa, nimemtaja taja imetosha. Akaniambia unapohubiri usiangalie nani yuko mbele yako, aliokoka lini, kwa kuwa muda ule sio wewe, ni Mungu wako ambaye ni Mungu wake pia. Ukiwa na mashaka na hofu, Mungu hatumii watu wenye hiyo roho, kwa hiyo roho haitoki kwake. Hubiri kwa ujasiri wa Mungu wako aliye Mungu wake. Kwa wakati huo ni Mungu anasema, na wenye ufahamu huo wa Mungu wamekuwa wakimwona Mungu. Kwa hiyo usiogope wala usije ukapata hofu. Wakati wa kuomba, omba, kwa kuwa hufanyi wewe, afanya Mungu. Akifanya utukufu ni wake, asipofanya bado utukufu ni wake. Haiongezi chochote wala haipunguzi chochote katika ufalme wa Mungu. Wewe ukaomba vitu vikatokea au visitokee, as long as una Mungu, don't worry. Haleluya. Kusikia Mungu na kutii. Kumsikia Mungu na kumtii. Wangapi tunatamani tujazwe nguvu za Mungu za kuamua katika ulimwengu wa roho? Nirudie tena swali hili. Wangapi tunatamani tujazwe nguvu za roho za kuamua katika ulimwengu wa roho? Kabla sijaingia pale ndani kuchokonoa somo langu la kusikia na kutii, nataka nikupe siri mbili za ulimwengu wa roho. Wangapi tunafahamu hilo neno ulimwengu wa roho? Si kama neno geni. Ulimwengu wa roho. Wangapi tunafahamu hilo? Sio neno geni. Yes. Ulimwengu wa roho ndio unaoamua sisi tuwe kina nani. Ndio unaoamua sisi tuende kilomita ngapi. Ndio unaoamua sisi tuweje ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili uwe kama nafsi yako inavyotaka, kama vile uonavyo nafsini mwako, ni sharti ujue siri za ulimwengu wa roho. Kwa sababu kila mmoja kuna namna anatamani kuwa nafsini mwake. Huyu anatamani kuwa mkurugenzi wa kampuni kubwa, huyu anatamani kuwa na mahoteli, huyu anatamani kuwa askofu, huyu anatamani kuwa mwimbaji vile, huyu anatamani kuwa baba wa watoto wengi, huyu anatamani kuwa mama wa watoto 10, huyu kila mtu ana matamanio. Huyu anatamani akiamka tu anaokota hela, kitu Ambacho atatamani mpaka Yesu anarudi hakitatokea. Kila mmoja anatamani, na wengine wameamua hata kuandika matamanio yao kwenye diary zao. Wangapi wameandika matamanio yao makubwa kwenye diary zao? Kuna watu ukiokota diary zao unaweza ukaanza kumsalimia, shikamoo dada, yale aliyoandika. Mtu ndio yuko mwaka wa kwanza, kwenye diary yake ana ndoto za kuwa waziri wa elimu. Nashangaa. Ana ndoto za kuwa katibu wa elimu, ana ndoto za kuwa spika wa bunge la Tanzania, ana ndoto, ana ndoto. Haya mambo ni ya ulimwengu wa roho. Sasa huyu mtu anafikaje pale ili hii ndoto isiishie kwenye diary? Kwa sababu tuna maono mengi, tuna ndoto nyingi zimekaa kwenye diary yetu. Kuna vitu vingi umeandika ambavyo ni matamanio. Unatamani kujenga ghorofa, ukae kwenye ghorofa ili uangalie majirani kwa chini hivi. Tamani ni matamaa yako, si mabaya. Tamani uwe mfugaji mkubwa, una ndoto ufuge kama ni kuku au nguruwe au wale wanaofuga panya, tulizungumza kwa vijana, uwe na mapanya mengi mpaka watu wakula wanapokula panya wanaitwa wapi kule? Wao wanaagiza panya kwako. Unatamani, kila mtu ana ndoto zake, ndoto zake. Huyu anatamani awe msomi wa juu wa PhD, ameshaandika kwenye diary. Sasa huyu mtu anataka akutanishwe na kitu gani au akutane na fundisho gani litakalotoa zile ndoto kwenye diary yake zianze kuwa kwenye maisha yake. Pamoja na kwamba ni mchakato, lakini huyu mtu lazima aingizwe kwenye akademi fulani ya kiroho. Akitoka hapo hazibaki kuwa ndoto tena, ni habari ya muda tu. Anasubiri muda tu. Kila hatua kwake anayopiga, iwe ya kumuumiza ya kumfurahisha, ufahamu wake kutokana na ile kambi aliyopewa ya kufikia huo ukuu wake, anatafsiri kama hata hili ni daraja tu, hata hii ni njia tu. Hakati tamaa. Kuna watu wamekata tamaa, wametupa dayari zao. Kuna watu wamekata tamaa, ndoto zimekufa, wameanza kujengewa chuki na ibilisi ndani. Kwa nini wanaona ndoto zao hazitimii? Ni kama wao hawakuandikiwa hizo ndoto. Lakini ninalo neno la baraka tena mchana wa leo. Ndoto yako itabaki kuwa yako, nayo itakuwa amina kwenye maisha yako. Haleluya! Kama Yesu atachelewa kidogo kulichukua kanisa lake, hiyo ndoto itakaa kwenye viganja vyako. Hiyo ndoto itakaa kwenye maisha yako.
Amen.
Na watoto wako wataitwa kwa hiyo ndoto yako.
Amen.
Watoto wako wataitwa watoto wa waziri, watoto wa mchungaji, watoto wa mkurugenzi, watoto wa askofu, watoto wa mwimbaji fulani, wataitwa kwa jina hilo.
Amen. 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 Amen.
Hiyo ndoto itakuwa amina kwa yale Mungu aliyoendelea kutufundisha, kutukumbusha na haya anayotaka kuendelea kutujazia leo.
Amen. Amen. Amen.
Jamani, haleluya. Katika ulimwengu wa roho kuna siri mbili. Siri ya kwanza, katika ulimwengu wa roho hakuna demokrasia. No democracy in the realm of spirit. Hakuna demokrasia kwenye ulimwengu wa roho. Nikisema demokrasia unanielewa. Katika ulimwengu wa roho hakuna debate. Hakuna hiyo mambo.
Kwamba unataka hutaki. Kwa hiyo tumloge au tusimloge, tumzuie tusimzuie, hakuna hiyo. Yaani mchawi akija kukuloga hakuulizi kwamba eti nikuloge. Hapana. Kwa nini mwanze kuvutana akushinde kwa hoja ndio akuloge? Hapana. Katika ulimwengu wa roho hakuna demokrasia. Vikiamuliwa kwenye ulimwengu wa roho vimeamuliwa. Wanaamua katika ulimwengu wa roho ule upande wa giza, huyu asifanikiwe, wameshaamua. Hawajakuuliza, hawajakuonea huruma, hawajaangalia watoto wako, wameamua hivyo kwa sababu hakuna demokrasia. So ni wajibu wako upande wa pili na wewe, aidha ukubaliane nao au na wewe uamue kwamba nyinyi mlisema hivi na mimi nasema hivi. Sio ombi, sio mabembelezo. Walio wa kwangu watasoma, walio wa kwangu wataishi, walio wa kwangu watajenga, walio wangu wataolewa, kwenye uzao wangu hakuna mapooza. Unaamua katika ulimwengu wa roho, hakuna majadiliano. Unaamua, hakuna majadiliano. Sasa turudi kwa babu, unajua haya mambo ni ya babu yetu, tuliambiwa babu yetu, kwa hiyo turudi tukajenge kaburi. Hakuna, unapotezewa muda. No democracy. Ukiamua umeamua. Lakini siri ya pili, katika ulimwengu wa roho hakuna dhaifu. Katika ulimwengu wa roho hapana asiye na nguvu. Hakuna. Asikudanganye mtu. Sio dhaifu. Adui sio dhaifu. Anasema katika Petro, katika waraka wa kwanza wa Petro, anasema ni kama nani? Ni kama simba angurumaye. Huyo ni dhaifu, mpaka anafananishwa na simba angurumaye. Ana nguvu naye. Lakini Yesu naye aliye simba kamili, yeye sio kama simba, yeye ndiye simba mwenyewe, naye pia ana nguvu. Haleluya! Hapana dhaifu katika ulimwengu wa roho, hakuna dhaifu. Kwa hiyo uamue kubaki na hizo nguvu zako ili uwashinde wachawi wa mtaani kwenu, lakini wale wachawi wa kijiji hawakushindi, kwa sababu wachawi nao wapo kwa level. Kuna mchawi wa nyumba kumi, kuna mchawi wa kijiji, kuna mchawi wa kitongoji, kuna mchawi wa wilaya, kuna mchawi wa mkoa na kuna mchawi wa taifa. So unaweza ukawa na nguvu ambazo ni za kukabiliana na mchawi wa nyumba kumi. Ukikutana na mchawi wa kijiji anakuangusha chini. Unaweza kuwa na nguvu za kukabiliana na mchawi wa wilaya. Ukikutana na mchawi wa mkoa anakuangusha chini. So napaswa kufanyaje? Lazima nijae nguvu za kufanana na Yesu, ili Yesu yale aliyosema ya kwamba watafanya zaidi ya yale niliyofanya, hata nikikutana na mchawi wa wilaya ninamwangusha chini, akienda kuripoti kwa mchawi wa mkoa naye akija namwangusha chini, akienda kuripoti kwa taifa akija naye chini, hata akienda wa bara la Afrika akija naye chini, hata wakiungana wa dunia wakija nao chini, kwa sababu nguvu nilizo nazo ni nguvu zinazofanana na nguvu za mfalme wa dunia hii na mfalme wa ulimwengu na mfalme wa mbingu na nchi. Haleluya! Hata kuzimu iungane, waseme sasa tumemshindwa kwenye matunguli, tumwendee Nigeria, Haleluya. Ndege inaweza pinduka wakapona wote, ila huyo anaenda kukoroga akafia kwenye maji. Power. Mwambie jirani power. Ambia nguvu. Usilale. Wanakuonea kwa sababu wewe ni dhaifu. Unaonewa kwa sababu umekaa kidhaifu dhaifu. Unaonewa kwa sababu umekaa kinyonge nyonge. Jazwa nguvu leo. Uwe na nguvu kwenye huo ubinti wako. Uwe na nguvu kwenye huo ujana wako. Uwe na nguvu kwenye huo umama wako. Uwe na nguvu kwenye huo ubaba wako. Ujazwe nguvu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hii ni siri ya lazima kuijua na kuitaka. Kwa sababu siri ya kuipata hiyo nguvu ni kumsikia Mungu. Si ndio ilikuwa sababu ya kina Petro kujazwa nguvu? Sababu ya kwanza ilikuwa nini? Walisikia, waliambiwa msitoke hapa mpaka itakapoachilia nguvu. Wakasikia, wakajazwa nguvu, wakapokea mamlaka, wakaondolewa udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka nguvu za Mungu?
Amen.
Unataka nguvu za Mungu?
Amen.
Nauliza, unataka nguvu za Mungu?
Amen.
Haleluya. Wewe tayari ni msikivu. Hapa nasema na msikivu
Amen.
ambaye kodi hizi nikimpa kwa sehemu yake na mimi kwa sehemu yangu nikaendelea kuchuchumilia hizi kodi, kila mara tutakapokutana tutakutana, utukufu unaongezeka, unaongezeka, unaongezeka kuliko ule wa mwanzo, unaongezeka na mwisho tutafikia ule utimilifu wa kufanana na Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani, unataka nguvu za Mungu? Nguvu za Mungu kuna mahali zinapatikana. Nataka niwapeleke.
Amen.
Nataka twende.
Amen.
Mko tayari?
Amen.
Twende huko zinapopatikana nguvu za Mungu.
Amen.
Sasa andika ujumbe huo. Chini pale kwenye kusikia sauti ya Mungu. Pale katikati utanielewa. Kwa kuwa ni sehemu ya ujumbe wetu. Kama unataka nguvu za Mungu, nenda nyikani. Kama unataka nguvu za Mungu, nenda nyikani. Mengine hayawezekani isipokuwa, nisome hilo andiko. Mengine hayawezekani isipokuwa kufunga. Haya, nipe hilo andiko, wasoma Biblia.
Ni Mathayo 17. Mathayo 17 mstari wa 21.
Huyo nani anasema?
Ni Yesu.
Huyo nani anasema?
Ni Yesu.
Ndugu zangu, huyo nani anasema?
Ni Yesu.
Huyo ni nani anasema?
Ni Yesu.
Luka 9. Nisomee Luka 9:32.
Luka 9.
Asome mtu mwingine. Sina muda mrefu wala hata usihofu.
Luka 9:32, maandiko yanasema hivi: Petro na wale waliokuwa pamoja naye.
Ndio. 33.
33 inasema, ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa.
Ndio. 34.
34 maandiko yanasema, alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli.
Lilitokea wingu likawatia nini?
Uvuli.
Likisemaje?
Wakaogopa walipoingia katika wingu hilo.
Likisemaje?
Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye.
Ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Yesu anasemaje hapa? Anasemaje hapa Yesu?
Mathayo ile 17 mstari wa 21 alikuwa anasema,
Anasemaje Yesu?
Lakini namna hii haitoki.
Namna hii haitoki. Huyu ni nani anasema?
Yesu.
Anasema namna hii
Haitoki ila kwa kusali na kufunga.
isipokuwa kwa kusali. Anayesema haya ni nani? Hayawezekani mengine isipokuwa
Kwa kusali na kufunga.
kama tumechagua kumsikia Mungu na kutii, tusikie yote aliyosema.
Amen.
Hili amesema Petro au Yohana?
Yesu.
Hili alisema Musa au Elizabeth?
Yesu.
Hili alisema Yohana au Marko?
Yesu.
Hili alisema mchungaji au shemasi?
Yesu
Yesu ni Mungu au ni mtu?
ni Mungu mwenyewe.
Mungu anasemaje kuhusu yasiyowezekana?
Yote yanawezekana.
Kwa kufanyaje?
Kusali na kufunga.
Haleluya.
Amen.
Shika jirani, uliza, uko tayari kupelekwa zinapopatikana nguvu? Muulize, are you ready kupelekwa panapopatikana nguvu? Haleluya. Mwambie kama uko tayari, kubali kuanzia sasa kwenda nyikani. Nyikani ni wapi? Hebu niulize kie, muulize kie, nyikani ni wapi? Ehe. Nyikani ni mahali ambako hakuna maji. Ni mahali ambako hakuna chipuzi mayai na mirinda baridi. Nyikani ni mahali ambapo hapana wali wala hapana pilau. Jamani, nyikani hapana kitimoto wala mishkaki. Nyikani ni mahali hapana maji moto wala maji baridi. Nyikani ni mahali pasipo na vitu vya kula. Wakati mwingine nyikani ni mahali pasipo na watu. Kama unataka nguvu za Mungu, sikiliza ili Yesu analosema. Kuna mengine hayataondoka kwa kutoa tu fungu la 10. Kuna mengine hayataondoka tu kwa kuja kanisani. Tumepewa maarifa ili tumshinde shetani. Walikuwa wanaangamia zamani kwa kukosa maarifa, lakini leo tumepewa mchungaji atupae maarifa.
Amen.
Tunamshangilia Mungu kwa ajili yake. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuangamia kwa sababu tunapewa maarifa kila wakati, kila mara. Mchungaji mwema Yesu anatupa maarifa.
Amen.
EAGT Ikonongo, mnataka nguvu za Mungu? Wamama wa Ikonongo, mnataka nguvu za Mungu? Wababa wa Ikonongo, mnataka nguvu za Mungu? Msikieni yeye Yesu anasema hayawezekani mengine isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo yanahitaji upande nyikani, ukishuka yanapiga kelele, yanasema tuna nini nawe Elia mzee wa kanisa, tuna nini nawe? Yanapiga kelele hata kabla hujanena chochote, yanaanza kusema tuna nini nawe, tuna nini nawe, tuna nini nawe. Msikieni Yesu ndugu zangu, msikieni Yesu. Mathayo 15:33. Mathayo 15:33. Tutamsikia yeye kwa kuwa yeye anataka kutuingiza katika huo ufalme wa nguvu zake.
Mathayo 15:33, maandiko yanasema, wanafunzi wake wakamwambia,
33. Wanafunzi wake wakamwambia Yesu,
tupate wapi mikate mingi hapa
tupate wapi mikate mingi hapa nyikani?
nyikani
Hapana mikate Yesu.
hata kushibisha mkutano?
Yesu, nyikani mikate hamna. Tutapata wapi mikate hapa nyikani? Kumbe nyikani ni mahali ambapo hapana nini? Hapana nini? Wanamwambiaje Yesu? Tupate wapi iliyo mingi ya kushibisha? Nikagundua jambo moja, nyikani hapana chakula, Lakini nyikani panaweza kukupa chakula. Nyikani hapana vya kukutosha, lakini nyikani panaweza kukupa vya kukutosha. Pale nyikani walikula hawakula, walishiba hawakushiba, kulikuwa kuna chakula. Kumbe nyikani pana tabia ya kutokuwa na vitu, ila pia pana tabia ya kutoa vitu. Unaweza ukapanda ukiwa dhaifu, lakini ukafika nyikani ukakutana na nguvu, ukashuka ukiwa na nguvu. Unaweza ukapanda masikini ukashuka ukiwa tajiri. Unaweza ukapanda mgonjwa ukashuka ukiwa mzima. Unaweza ukapanda ukiwa peke yako ukashuka ukiwa na malaika. Unaweza ukapanda mnyonge ukashuka ukiwa shujaa. Nyikani ni mahali pasipo na vitu, lakini panatupa vitu. Haleluya! Kubali hapo, kubali hapo, kubali kwenda nyikani kama unataka nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Eliya hakupewa nguvu kama Petro. Petro yeye aliambiwa usiondoke hapa. Kina Yohana waliambiwa msiondoke hapa. Haya, Eliya aliambiwa usiondoke hapa. Aliamua kuzitafuta nguvu kwa nguvu, likawa jitu la nyikani, likavikwa nguvu. Na haikuwa siku ya Pentekoste wala Roho Mtakatifu siku zile alikuwa hajamiminwa kama ilivyo leo, lakini Eliya likakubali kukaa nyikani, likajaa mamlaka, likajaa nguvu ya maamuzi, likaweza kusema kwa neno langu hainyeshi kwa miaka 3.5. Haleluya, haleluya. Eliya hakutafuniwa tafuniwa nguvu kama wewe, alizitafuta by power akazipata nguvu. Joshua hakuambiwa usitoke hapa kama Petro, aliamua kupanda nyikani akazitafuta nguvu. Alipojazwa hizo nguvu, hata jua likaisikia sauti yake, akaliambia jua, simama, nataka nipigane vita, nina nguvu katika ulimwengu wa roho, simama jua. Kumbe jua lina masikio. Majitu yaliyojaa nguvu za Mungu, majitu yaliyosikia Mungu yakiwa nyikani, yana uwezo wa kusikilizwa na chochote kilichofanywa na Mungu. Musa nyikani siku 40, bahari ilimsikia, haikumsikia? Jiwe lilimsikia, alikumsikia? Vilimsikia. Kwa nini? Alikaa katika nyika kwa muda mrefu. Marko 1:35, spidi spidi spidi. Marko 1:35, mwingine anafungua Timotheo wa pili 2:21. Timotheo wa pili 2:21. Marko 1:35.
Marko 1:35, maandiko yanasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake
Maandiko yanasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu nyikani, akaomba huko katika nyika.
mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Alafu Petro na wanafunzi wake wakamfuata wakamwambia, Bwana mkubwa, watu wanakutafuta, wewe upo huko nyikani. Yesu akamwambia Petro, wakati watu wananitafuta, mimi namtafuta Mungu. Kwa nini namtafuta Mungu? Namuhitaji nguvu Mungu na nguvu zake, maadamu anapatikana. Haleluya. Timotheo, Timotheo, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili.
Timotheo 2:21.
Ndio mwingine unafungua Methali 18:24. Tunakimbia haraka, muda wetu umeisha. Methali 18:24.
Tasoma Timotheo wa pili 2:21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
Basi ikiwa mtu amejitakasa Kwa kujitenga na hao
atakuwa chombo cha kupata heshima,
atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa.
kilichosafishwa, kimfaacho Bwana,
Kwa kufanyaje? Kwa kujitenga na hao.
Kimetengenezwa kwa
Hicho chombo kilichokubali kujitenga na hao marafiki, kujitenga na hivyo vikundi, kujitenga na hayo magrupu, hicho chombo hicho kilicho hekalu la Roho Mtakatifu, kilichokubali kikajitenga mahali pasipo na watu kwa siku mbili, mahali pasipo na kelele kwa siku tatu, mahali pasipo na kelele kwa siku moja, hicho kitaitwa chombo kilicho safi ambacho Bwana amekitengeneza
Kimetengenezwa kwa kazi iliyo njema.
kwa kazi iliyo njema. Unataka kutumiwa na Mungu kwa kazi iliyo njema? Kubali kujitenga. Jitenge na marafiki wasio na faida. Jitenge na masherehe yasiyo ya lazima. Jitenge na michezo isiyo ya lazima. Jitenge na mazungumzo yasiyo ya lazima. Kubali kujitenga ili Mungu akufanye chombo kilicho safi na kilicho chema kwa kazi njema. Methali.
Mithali
18 mstari 24. Biblia inasema ajifanyaye rafiki wengi
Biblia inasema ajifanyaye rafiki wengi
ni kwa uangamivu
ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki mmoja Yesu ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Hao marafiki wengi unaojifanyia hao kwenye vikoba, sijui rafiki, sijui kwenye kiki, kwenye kike, kwenye kile, kwenye kila rafiki, kila mtu awe rafiki yako. Jamani, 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 si kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako. Chagua marafiki, wengine waachie wengine. Wewe utaweza kufurahisha kila mtu? Utaweza kumfanya kila mtu akufurahie? Wengine walikuwa marafiki wa duniani, sasa umeshatolewa huko. Ukiendelea kushikamana nao, wenzako wako watatu wanne, watakuvuta. Achana nao. Shiriki labda kwenye shida zao tu. Nimekuwa na mama, nenda toa mchango, lakini sio urafiki wa kutembeleana, kupigia simu. Ah, vipi bwana? Anaendeleaje bwana fulani? Ah, umeona kuna wimbo mpya ametoa fulani. Umeona kuna hii marafiki, wachana nayo. Kama unataka nguvu za Mungu, jitenge na marafiki wa namna hiyo. Haleluya. Luka 4:1-2. Luka 4:1-2. Luka 4:1-2. Luka 4:1-2.
Luka 4
Mwingine unaandaa Mathayo 8:29. Mathayo 8:29.
Luka 4:1 mstari wa pili, maandiko yanasema,
1 na 2.
na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
alirudi kutoka Yordani
alirudi kutoka Yordan,
akaongozwa na Roho muda
akaongozwa na Roho muda wa siku 40.
wa siku 40 nyikani.
Akaenda wapi? Aliyemuongoza nani?
Ni Roho.
Roho Mtakatifu. Kumbe tukiwa na tabia ya kumsikia Mungu, atatuongoza zinapopatikana nguvu zake. Atatuongoza kunapopatikana faida kwenye biashara. Atatuongoza, atatuongoza. Kilichofanya ulifunga siku 7 na ukuona matokeo, haukuongozwa na Roho. Kilichofanya unafunga na huoni matokeo mpaka leo ni kwa sababu hukuongozwa na Roho. Kwa kuwa walio wa Roho huongozwa. Haleluya! Ili uwe wa Roho unapaswa ufanyeje? Kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje? Yesu alisikia, ndio maana Roho hakuona uvivu kumwambia twende nyikani, kwa kuwa anajua atashikia na atatii. Akaongozwa kwenda wapi? Nyikani. 14, soma hapo hapo.
Ile Luka 4:14 maandiko yanasema,
Yanasema maandiko,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Kutoka wapi?
nyikani kwa nguvu za Roho, nguvu za Roho.
Akarudi kwa nini? Amejazwa nini? Nguvu gani? Ehe.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Kumbe biashara yangu haitaki matangazo. Kumbe huduma yangu haitaki bango.
Ninahitaji nguvu ili nifahamike, ili wajue hapa kuna duka, nahitajika nguvu. Ili wajue hapa kuna mgahawa, inahitajika nguvu. Ili wajue hapa kuna mtu anauza mayai, inahitajika nguvu. Nguvu inaweza kufanya matangazo. Hiyo nguvu inaweza kukutambulisha. Hiyo nguvu inaweza kukutangaza ya kwamba wewe ni mwimbaji. Inaweza kukutangaza ya kwamba wewe ni mhubiri. Inaweza kukutangaza ya kwamba wewe ni mpishi. Inaweza kukutangaza ya kwamba wewe una elimu. Inaweza kukutangaza ya kwamba hujaolewa. Inaweza kukutangaza ya kwamba hujaoa. Inakutangaza ili upate unachokitaka. Hiyo nguvu ina uwezo wa kukutangaza. Haleluya! Hatuhitaji mabango, tunahitaji kwenda wapi? Ili tushuke na nguvu itakayofanyaje? Itakayotutambulisha Iringa, itakayotutambulisha Mkwawa. Yapo makanisa mengi Iringa, lakini kanisa litakalotambulika ni lile lenye nguvu ya Mungu. Yapo makanisa mengi Tanzania, lakini kanisa litakalotambulika ni lile lenye nguvu ya Mungu. Ni maombi yangu mchana wa leo, EAGT Ikonongo, uwe miongoni mwa hao, uwe miongoni mwa hao, uwe miongoni mwa hao waliojaa nguvu ya Mungu. Haleluya! Akatambulishwa, habari zake zikaenea Yerusalemu kote. 16. Hiyo hiyo 16.
Luka 4:16 andiko endelea kusema,
Andaa ile Mathayo.
akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti
hapo
alipozaliwa,
alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
alipolelewa, wanamjua, alikuwa anafanya tu mambo kama wanadamu wengine.
kama ilivyo desturi,
Alikuwa anaokota maranda kwenda kupikia uji, wanamjua.
akasimama ili asome.
Lakini siku hiyo akiwa ametoka nyikani amejaa nguvu, akaingia hekaluni ili asome chuo cha nabii Isaya akisema.
Inasema akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipo. 18 andiko anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
kwa maana amenitia mafuta
kuwahubiri maskini habari njema,
kuwahubiri maskini habari njema,
amenituma kuwatangazia maskini
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
kuacha huru waliosekwa. Jitu lililotoka nyikani lina nguvu ya kufungua vifungo vilivyotesa maisha ya watu. Jitu lililotoka nyikani lina nguvu ya kufungua vipofu. Jitu lililotoka nyikani lina ujasiri wa kuhubiria masikini, lina ujasiri wa kuhubiria matajiri, lina ujasiri wa kuambia watu acheni dhambi, acheni dhambi, Yesu yu karibu, acheni dhambi, Yesu anakuja. Haijalishi una pesa, haijalishi una elimu, lenye nguvu ya Mungu halitakuonea haya, hakuonei aibu. Amepakwa mafuta, ana nguvu huyo ya kuhubiria masikini, ya kuhubiria matajiri, ana nguvu huyo ya kuhubiria waliofungwa kufunguliwa kwao, ana nguvu huyo ya kuhubiria waliolaaniwa kubarikiwa tena, ana nguvu huyo, anayo nguvu. Haleluya, ana nguvu, amepakwa mafuta. Alipakiwa wapi? Kwenye vibanda vya chipsi. Alipakiwa wapi? Alipakiwa wapi? Alienda kwa mtume? Alienda kwa apostol? Alipakiwa wapi? Alipewa mafuta ya upako? Alichukua maji ya upako? Alichukua kitambaa cha upako? Kama unataka upako, my dear, nenda nyikani, nenda nyikani, upako wa huduma, nenda nyikani, upako wa kuimba, nenda nyikani, upako wa kupiga vyombo. Kaa nyikani, kaa nyikani, utaona hiyo nguvu ya Mungu ikiwa juu yako.
Piga kinanda, pepo zitatoka. Utaimba tenzi, watu watajazwa. Utahubiri, viwete watatembea. Utahubiri, vipofu watafunguliwa. Utahubiri, wataacha dhambi. Utahubiri, wataokolewa. Nenda wapi? Haleluya! Mwambie jirani, hapana mafuta ya upako, hapana maji ya upako, hapana mikono ya upako. Upako una mahali pake. Upako una mahali pake. Penye upako hapana maji, penye upako hapana chipsi, penye upako hapana ndizi, penye upako, penye upako, penye upako wa Mungu, hapo hapo mahali hapo hapana chipsi mayai. Haleluya! Nani hapendi nguvu za Mungu? Nani asiyependa nguvu za Mungu? Nani anapenda kukaa tu? Labda wewe, lakini sio mimi. Labda wewe, lakini sio jirani yako. Labda wewe, lakini sio Pastor Dani. Labda wewe, lakini sio Ibrahimu. Labda wewe, lakini sio Elia. Labda wewe hupendi nguvu. Upo tu kama upo, unaenda kama unarudi, unarudi kama unaenda, umekaa kama umesimama, umelala kama umepiga msamba. Ali upo upo tu, hueleweki, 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 hueleweki. Kila kitu nitamwambia mchungaji wangu, kila kitu mchungaji wangu, mchungaji wako gani? Wewe umepewa pia mamlaka. Haleluya! Kuna matatizo inabidi yaishie huko mtaani kwako. Ukija hapa ni ushuhuda tu. Namshukuru mama fulani, nilishikwa na tumbo la chango usiku, akapandika mikono juu yangu nikapata afya. Haleluya! Binti wangu wakazi alipagawa mapepo, akapandika mkono juu yake, ikawa shwari. Sasa kila kitu, ngoja tumpigie mchungaji wangu, ngoja tumpigie mzee wa kanisa, ngoja tumpigie fulani fulani. Ndugu katika Kristo, hata wewe unapaswa kubeba nguvu hiyo. Mathayo kwa spidi.
Mathayo sura ya 8 na mstari wa 29. Biblia inasema, na tazama wakapiga kelele
Biblia inasema, na tazama wakapiga kelele, yale mapepo ya kule kwa Wagerasi yakamuona nani?
wakisema,
Ametoka wapi? Yakapiga kelele yakasemaje?
tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Tuna nini nawe mwana wa Mungu uliyetoka nyikani?
Je,
Wewe mwana wa Mungu, wewe uliyetoka nyikani, tuna nini nawe? Tuna nini na wewe? Kuna vifungo vinasubiri uende nyikani, vianze kupiga kelele, viseme tuna nini nawe? Mama Elia, tuna nini nawe? Tuna nini na wewe? Tulijua tutakaa hapa, ukifa wewe tutaingia kwa watoto wako, wakikaa kwa watoto tutaingia na kwa wajukuu. Umegundua nini? Mbona leo umekuja na nguvu? Tuna nini nawe? Unajua kuna vifungo hatuji navyo kanisani. Unafahamu?